Mkakati kwa sasa kwa serikali yetu hii ya awamu ya 8. Na kwa nini tunaweza kuita mradi wa aina hiyo? Inawezekana hatukutem kama ni mradi mkakati, lakini kimahitajio tunaweza kuita mradi mkakati. Zanzibar yetu hii hatuna maegesho yaliyojengwa katika utaratibu. Kwa msingi huo, haya yatakuwa ni maegesho ya kwanza kujengwa ndani ya Zanzibar. Nikisema Zanzibar namaanisha ndani ya Unguja na ndani ya Pemba. Hakuna eneo ambalo limewahi kujengwa maegesho ya namna hii. Lakini hilo nimesema nilizungumze ili kwa sote tuliopata kazi tuone umuhimu wa mahitajio ya uharaka wa kupatikana huu mradi. Hatuwezi hata mara moja kutengeneza huo mji kama hatukuwa na vitu vya namna hii. Tutabaki kulaumiana, tutabaki kuwalaumu na wananchi, wanauza watu wanapaki magari barabarani, wanaweka sasa eneo la kupeleka, hoja itakuja, wanakwenda kuegesha wapi? Sasa ningependa na si kupenda mimi, serikali inachopenda ni kwa maana katika kipindi tulichokubaliana mradi huu uweze kukamilika. Kinachonipa faraja ni kwa maana mlipaji ni ZSSF, lakini mwenye mradi kwa maana ya maegesho ni tawala za mikoa, lakini na mjenzi ni idara maalum. Kwa hiyo wote ni ndugu moja. Sitarajii ndugu mmoja akamwangusha ndugu mwingine, kwa sababu bila kukamilika mradi huu tutapigishana kelele na watu wa wilaya, mikoa na manispaa, kwa maana kwa nini hakuna maegesho, lakini anayetengeneza maegesho ni ndugu yake ambaye ni KMKM Construction Company, itakuwa ujenzi haujakamilika. Kwa hiyo moja, nilitaka kama tulivyokubaliana, bila kujali mvua, jua. Nimemsikiliza sana mtaalamu kutoka RAM, kaeleza mengi sana. Sasa nataka haya yawe yabakie katika utaalamu, lakini yasiwe ni sehemu ya changamoto ya kuchelewesha ama kukwamisha mradi.